Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, njaa kubwa ya ikumba Zimbabwe. Bila msaada, Umoja wa Mataifa waonya maisha ya mamilioni yatakuwa hatarini. Watoto 600 wakishona huko Kenya wapata vyeti vya kuzaliwa. Na mashinani leo tuko Panama, utamsikia binti aliyekumbwa na madhila ya ubakaji na kisha kamwandikia Mungu wake barua. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na kusalimu leo Agosti 7 mwaka 2019, tukihitimisha wiki ya unyonyeshaji duniani. Karibu tuanze uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali kwa kina. Tuanzie Zimbabwe. Zimbabwe inakabiliwa na janga baya zaidi la njaa kuwahi kuikumba nchi hiyo. Hali ya uhakika wa chakula pia imefikia kiwango ambacho kinahitaji msaada wa haraka ili kunusuru maisha ya mamilioni ya watu, limesema leo shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa shirika hilo Herve Verhoosel amesema tayari jumuiya ya kimataifa ya masuala ya kibinadamu imeanza kuchukua hatua na kutoa ombi la haraka la fedha ili kukabiliana na hali hiyo, huku WFP ikiongeza msaada wake hususan katika maeneo yaliyoathirika vibaya na ukame, lakini pia kuzijengea uwezo jamii kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. WFP inasema zaidi ya watu milioni 3.6 katika maeneo ya vijijini Zimbabwe hawatokuwa na uhakika wa chakula ifikapo Oktoba mwaka huu, na ifikapo Januari mwakani idadi inatarajiwa kuongezeka hadi watu milioni 5.5. Wilaya 60 zinatarajiwa kumaliza akiba yake yote ya mahindi ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu, na hii ni sawa na asilimia 60 ya watu wote wa vijijini. Kwa sasa WFP inatoa msaada wa chakula kwa watu 700,000 mwezi huu wa Agosti, na endapo fedha zitaruhusu, inatarajia kuongeza idadi ya watu wanaosaidiwa na kufikia milioni 2 mwezi Januari mwakani. Ili kufanikisha utoaji msaada huo, WFP inahitaji dola milioni 173 kutosheleza huduma kwa miezi 9 ijayo. WFP imeomba jumuiya ya kimataifa na wahisani kuchukua hatua haraka ili fedha hizo zipatikane kuweza kunusuru maisha ya mamilioni ya watu na kuepusha janga kubwa.
Wiki ya unyonyeshaji duniani ikikunja jamvi, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mpango wa kupunguza utapiamlo ili kuimarisha afya ya mama na mtoto nchini Kenya umesaidia kuongeza kiwango cha unyonyeshaji wa watoto maziwa ya mama pekee. Tupate ufafanuzi kutoka kwa Jason Nyakundi.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Kenya inaonyesha wanawake wakipatiwa mafunzo ya kunyonyesha watoto wao katika kliniki, huku shirika hilo likisema kwamba kuboresha lishe ya mama na mtoto kumeongeza unyonyeshaji wa maziwa pekee ya mama kutoka asilimia 32 hadi 61, huku udumavu wa watoto ukipungua kutoka asilimia 35 hadi 26. Hata hivyo, UNICEF inasema pamoja na mafunzo ya kuandaa lishe bora kwa mama, bado watoto wachanga wanapatiwa si tu maziwa ya mama bali vyakula vingine kama vile uji. Hofu hiyo ikasababisha UNICEF kuwa na mpango wa kijamii wa kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya makuzi ya watoto, kama anavyoeleza Miriam Chesire, mratibu wa lishe eneo la Koibatek.
The Baby Friendly Community Initiative is meant to empower mothers on the knowledge of how they are supposed to take care of themselves.
Mpango huu unaelimisha akina mama jinsi ya kujitunza wao na watoto wao wakati wa ujauzito na unyonyeshaji. Kisha mtoto anafuatiliwa hadi anatimiza miaka 3.
And also, one thing that made us to go to the community level is that not all mothers come to the institution.
Tuliamua kufuata jamii mashinani kwa sababu si akina mama wote wanafika kliniki.
We realized that there is a gap.
Kuna wanawake wanajifungua nyumbani.
Some mothers actually deliver at home.
UNICEF inasema mpango huu rafiki kwa mama na mtoto unaunganisha hospitali na jamii mashinani, ambapo mmoja wa wafanyakazi wa kujitolea kwa kufuatilia kina mama na mtoto mashinani ni Maimuna Hussein.
Ninakuwa na wamama wajawazito mpaka wajifungue, niko na wao. Kama bado hawajajifungua ninawapeleka hospitali, alafu wakijajifungua nawatembelea kuona vile watoto wako, na alafu nawaambia wasimpe mtoto kitu chochote mpaka afike mwezi 6 ndio ampe kitu chochote, na akiwa mgonjwa ampeleke hospitali, na asipee dawa ya kienyeji, atumie tu ya hospitali peke yake, ndio itamsaidia mtoto yake, atakuwa mzuri na afya nzuri.
Hivi sasa UNICEF inasema jamii imehamasika na imebeba jukumu la afya yao, tofauti na awali ambapo hawakuwa wamefikia jamii mashinani.
Punde basi tutaelekea mashinani. Leo tutakuwa Panama. Utamsikia binti aliyemwandikia Mungu wake barua baada ya kukumbwa na madhila.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali ambao ni washirika. Na kukumbusha pia, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, lakini pia utajifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele. Na sasa tuelekee Afrika Mashariki. Nchini Kenya, zaidi ya watoto 600 ambao walikuwa hawana utaifa kwa sababu wazazi wao walikuwa ni kabila la Washona kutoka nchini Zimbabwe, sasa wamepatiwa vyeti vya kuzaliwa na hivyo kuwafungulia njia ya kupata huduma za msingi kama watoto wengine. Arnold Kayanda anafafanua.
Jijini Nairobi, Kenya, shamrashamra zikitamalaki kutoka kwa wazazi wa kabila la Washona wa nchini Zimbabwe baada ya serikali ya Kenya kuamua kuwapatia watoto wao vyeti vya kuzaliwa. Washona hao waliwasili Kenya wakitokea Zimbabwe miaka ya 1960 wakieneza dini wakiwa na hati za kusafiria za iliyokuwa Rhodesia na walisajiliwa kama vijakazi wa Uingereza. Hata hivyo, baada ya uhuru wa Kenya mwaka 1963 hawakuwa na kitambulisho cha utaifa na hivyo walisalia bila utaifa wakikosa huduma za msingi kama vile elimu na bima ya afya, na hata hawakuweza kusafiri au kumiliki mali. Watoto wao wakiitwa mmoja baada ya mwingine. Mmoja wa wazazi ni Emma Mguni, mama wa watoto sita.
Naona itabadilika juu sasa wakiwa na hizi barua itakuwa rahisi kwenda kuingia mahali tofauti tofauti wakijitafutia sasa wao wenyewe. Atakuwa akitembea tu na hiyo karatasi ndio itakuwa ikimsaidia.
Hatua hii imepongezwa na ni mwelekeo sahihi wa kuwapatia utaifa wa Shona 3500 wenye umri wa chini ya miaka 18. George Kegoro ni mkurugenzi mtendaji Tume ya Haki za Binadamu Kenya.
Swala kwamba jamii kubwa haina utaifa linadumaza malengo yote ya kijamii. Huwezi kufikia malengo iwapo baadhi ya wanajamii hawana uwezo wa kuyafikia eti tu kwa sababu hawana utaifa. Mfano, huwezi kufikia lengo la huduma ya afya kwa wote kwa sababu ya tatizo lao la utaifa. Nadhani sasa kuna azma ya dhati ya serikali na haipotezi kitu kwa kuwapatia utaifa wasio na utaifa ambao wanaishi kwenye ardhi ya Kenya. Yenyewe inanufaika zaidi.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani huko Panama ambako ni kimbilio la msichana mmoja alifanyiwa ukatili wa kijinsia nchini mwake. Sasa ameamua kumwandikia Mungu wake barua akisema:
Querido Dios, ¿recuerdas cómo en diciembre de ese año unos jóvenes llegaron a
E Mungu, unakumbuka mwezi wa Disemba mwaka ule?
un infierno para mí?
Waliingia katika maisha yangu. Siku ile ilikuwa ya mateso kwangu. Walinigusa, walinibaka. Baadaye nilifahamu kwa nini ilitokea. Kakaangu aliniambia kuwa baadhi ya watu wa kundi la Mara Salvatrucha waliwaambia inabidi ajiunge nao. Alipokataa, walimwambia watalipiza kisasi. Sasa hivi mimi ni mkimbizi nchini Panama. Nilipowaambia marafiki kuhusu kilichonitokea, waliniunga mkono na kunisaidia. Kwa sababu ya msaada wao, silii na kuogopa tena. Nina furaha kwa sababu nina uhusiano mzuri na kaka yangu. Asante Mungu kwa kuwa nami katika nyakati zangu ngumu. Niko tayari kupambana, tayari kwa maisha yangu kuanza tena na ndoto zangu kutimia. Salamu za upendo kutoka Amerika ya Kati.
Con amor desde Centroamérica.
Shukrani sana, ni binti kutoka Panama. Na kwa maoni hayo basi, nami natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Basi tukutane kesho kwa habari zingine kutoka Umoja wa Mataifa, lakini pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha. Basi kwa niaba ya wote na fundi wangu leo Assumpta Massoi nasema asante sana, kwa heri kutoka New York.